Nimeona mambo yanakuwa ndivyo sivyo huko DR Congo. Juzi tumegusa hapa na ukachambua bwana, mambo yanaweza kuwa magumu kusuluhisha pale, inataka moyo sana kwa sababu kuna makundi mengi, ukatuambia hapa makundi mengi hapo kwenye maeneo ya madini na nini. Lakini nimeona bwana Kabila
Joseph Kabila.
Joseph Kabila amewahi kuwa kiongozi rais wa DRC pale.
Kuwa rais of course.
Yeye bwana ameanzisha vuguvugu la kwake binafsi, sawa bwana, la kisiasa kama sehemu hivi ya utulivu, sawa bwana, huku akisema kwamba sasa ni wakati wa kuikomboa DRC. Anasema vuguvugu lake tuikomboe DRC. Kuna uwezekano kwa kiongozi huyu ambaye amepita kwenye nafasi kubwa pale DRC.
Yes, kwanza ni kiongozi ambaye anashutumiwa kwa kosa la uhaini.
Yes, nakumbuka.
Yes, na kujaribu kuhakikisha kwamba anaweza kuangusha serikali.
Na adhabu tayari.
Na adhabu kutazama imeshatolewa. Kwa sasa ni kiongozi ambaye amekuwa akituhumiwa kwamba bado ana ushawishi ndani ya serikali na hata mifumo ya siasa za Kongo. Inatajwa kwa mfano kipindi anaondoka mamlakani mwaka ule 2013 2014, ukitazama ni kwamba inatajwa kwamba alikuwa anataka baadhi ya mawaziri au baadhi ya maamuzi nyeti ya serikali aweze kushirikishwa. Lakini vile vile ukitazama amekuwa akitajwa kwamba ni kiongozi ambaye ananasibishwa na kundi la M23. Lakini vile vile ukitazama ndani ya jeshi la Kongo la FARDC limekuwa lina viongozi wengi ambao wanatajwa kwamba ni wasaliti ambao wanatoa siri dhidi ya kundi la M23. Sasa ukitazama ni kwamba M23 limekuwa ni kundi la Watusi ambao wamekuwa wakiungwa mkono, inatajwa na serikali ya Kigali kwa maana kwamba Paul Kagame. Lakini vile vile kuna makundi mbalimbali kama tulivyokuwa tumesema kwamba hapa zaidi ya 200 yanapigana kwenye malengo tofauti. Makundi kwa mfano Lendu, makundi kwa mfano Codeco, M23, ADF ukitazama, na makundi mengi ambayo yamekuwa Red Tabara kwa mfano kutoka kule Burundi amekuwa akipigana ndani ya nchi ya Kongo. Kwa sasa hoja ya Kongo imekuwa haiangalii au kuzingatia maslahi ya M23 na serikali ya Kongo peke yake. Imekuwa ikiangalia namna gani makundi mengine ambako kuna makundi zaidi kwa mfano yamekuwa yakipigania hata maslahi ya makabila kutambulika. Kundi kwa mfano la Lendu. Makundi mengine ukitazama yanajaribu kujitenga ndani ya siasa za Kongo, kundi kwa mfano la Codeco. Kwa ni kwamba hali ya Kongo imetajwa kwamba ni hali ambayo ustahimilivu wa taifa lao hauwezi kutimia kwa sababu makundi yamekuwa na malengo tofauti. Unajua ni tofauti kwa mfano na Palestina au Gaza, au tofauti kwa mfano ya Ukraine na Urusi, lakini kwa nchi ya Kongo kwa kweli imekuwa na hiyo sintofahamu. Sasa hilo nao ukitazama ni zao la kihistoria. Kwa sababu ukitazama wale ambao wanaitwa M23 wamekuwa wakitaka wawe sehemu ya jeshi la Kongo ukitazama. Lakini vile vile makundi mengi kwa sababu ya hali ya usalama wa Kongo wanashindwa kuzuia mipaka, nchi yao haijaunganishwa na mtandao wa miundombinu, kwa hiyo haiwezi kufikika. Utajiri wa Kongo ambao umekuwa ukiwanufaisha au ukiwavutia mataifa makuja kuja kuchuma mali za Kongo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba imekuwa ni sababu nyingi, ukiacha sababu za ndani ya taifa la Kongo hata nje ya taifa la Kongo. Na hiyo kimsingi inatajwa hata katika historia yao. Kipindi kwa mfano anauliwa Patrice Lumumba, kipindi cha vita baridi, ambao alitajwa kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye ana represent wana majumui pan-Africanist ndani ya siasa za Kongo. Kwa hiyo kwa Joseph Kabila ni mwendelezo wa usaliti, mwendelezo wa serikali ya Kongo kuto kuendelea au kuto kuendelea kudhibiti mifumo mbalimbali ya nchi. Na wengi wanasema kwamba taifa la Kongo ni taifa ambalo ni failed state. Yaani linashindwa kuhudumia, tunasema taifa ambalo limeanguka, ambalo linashindwa kuhudumia watu wake, inashindwa kuhakikisha stability yake, usalama, lakini vile vile inashindwa kulinda mipaka ya nchi yake.
Sawa.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Supa Breakfast.
Haya bana, bado tuko zetu tunaangaza za kimataifa. Sasa Afrika tumeitazama, hebu tuvuke kidogo bana. Madagascar pale mambo ni mambo. Sasa baada ya Jumamosi, sawa, kuingia mtaani akaandamana na wananchi, baadaye anakuja kuwa sehemu ya kutawala Madagascar na kapteni huyu, sio? Anaitwa Kanali, sio? Michael Randrianirina. Sasa pamoja na kuchukua nchi Kwa mujibu wa taarifa. Lakini bwana AU anasema rasmi tunaiwekea vikwazo na tunakwenda kuiondoa kwenye mipango mikakati yetu Madagascar.
Kwanza ni kwamba duniani kote kuna mfumo ambao unaitwa mfumo wa demokrasia. Na mfumo wa demokrasia maana ni kuwapa watu uhuru wa kuweza kuchagua viongozi ambao wanawataka. Na kuna sheria za kimataifa ni kwamba taifa linapofanya uchaguzi kuwaweka viongozi mamlakani, maana ni kwamba wananchi wameamua kuipa ridhaa chama husika au serikali kwa lengo la kuwahudumia. Kwa hiyo inapokuwa vinginevyo, taratibu za kimataifa kwa maana kwamba international democracy standard, lakini vile taratibu za kimataifa ambazo zina govern mifumo ya kidemokrasia inasema kwamba hilo ni tukio ambalo la kutokuungwa mkono. Kwa hiyo hiyo ukitazama imekuwa ni vikwazo vya Mali, Burkina Faso, Madagascar na maeneo yote ambayo inataja kwamba mifumo na misingi ya kidemokrasia inakuwa haifuatwi. Kwa hiyo walichokifanya hicho EU, cha kwanza ni muendelezo wa kusema ile, kwa sababu wana slogan ambayo inasema kwamba put, wanasema kuweka, kwa sababu kuna agenda 2063 wanataka Afrika ambayo haitumii nguvu kwenye kujiendesha. Agenda 2063 ya AU, Afrika ambayo haitumii nguvu, Afrika ambayo inaheshimu misingi ya kidemokrasia, Afrika ambayo inaheshimu misingi ya utawala bora. Kwa sasa serikali, kumbuka ile iliko mamlakani, kama vile ambavyo serikali kwa mfano kina Mohamed Bazoum kule Niger, umeona, wakaingia wale wakina Mohamed Tchiani.
Ndio.
Kimsingi ni kwamba ile tukio aliungwi mkono na utawala bora na sheria za kimataifa, kwa sababu demokrasia maana yake ni kuwapa watu uhuru wa kuchagua viongozi wanaowataka.
Okay.
Kwa vinginevyo, yes, kwa vinginevyo wanaenda kuviolate, kuvunja misingi ya utaratibu wa kwa sababu AU sawa inaamini katika utawala bora na demokrasia na kuwapa watu mamlaka ya kuchagua viongozi ambao wanawataka.
Kwa hiyo ndio maana AU. Haya bana, kwa hiyo bana AU wametoa kauli yao hiyo na kusema kwamba hii chuma sasa mbwai mbwai, nyie mliolifanya mmelifanya, lakini sisi vikwazo vinakuja juu yenu. Sawa eh? Bana.